Kuna vita isiyo ya kawaida ya kanisa na serikali. Ninaiona juzi vita ya kanisa na serikali. Serikali isipoangalia mzuri, mwaka wa 2026 kutakuwa na vita ya serikali na kanisa. Na kumbuka kanisa ndio ilisagua hii serikali iko today. Kristo. Hii vita naiona kutoka juzi ya kanisa na serikali mwaka wa 2026. Ombea nchi yetu. Vita ya kanisa na vita ya kanisa na nchi. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Mureithi, niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimekuja tena katika mitandao ya Safina TV na ili tupate kubarikiwa, kuinuliwa na hata pia tupate kusikia vile Mungu anavyoongea juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Watazamaji wangu wote mahali mpo, mwe ni nje ya Kenya, iwe ni hapa Kenya, iwe ni Rwanda, iwe ni Tanzania, iwe tuliona Tanzania ni kama percent ngapi ndugu yangu Nicholas? Okay, 20% kule Tanzania. Watu wote ninawatakia Christmas na mwaka mpya ulio na baraka nyingi na usidi na kufanikiwa kukubwa katika jina la Yesu Kristo. Na kutakia upate kuwa na mwaka wa fanaka, mwaka wa 2026 usiwe kama mwaka tunayemaliza sasa. Kwa hivyo nakutakia Mungu apate kukubariki na kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Ile kitu naweza kukuambia ni ya kwamba kama uko na sikuku na ungetaka kupatia apostle, hiyo namba iko hapa, unaweza kuniwekea na Mungu atawabariki sana. Niliambia watu yangu ya kanisa, mimi sikukuu yangu huwa sipatiwi kabla ya tarehe 25 ifike. Ni kwa sababu kuna wakati mwaka fulani wa 2019 ama 16 ambaye nilipatiana sikukuu kwa watoto na kwa wale wa mama ambaye wengine hawana sikukuu tukawapea kanisani, na nikaambia kanisa yote sasa tuagane tuonane mwaka mpya, na wakaenda. Lakini nakumbuka hiyo tarehe 25 niliamuka asubuhi yake nikiwa na shilingi 5 peke yake, na hapo ndipo nikasikia Mungu akiniambia niwe nikiambia watu wangu sasa ambaye natumikia, na wewe pia unayenisikiza, sikukuu yangu wanipayage 25. Na kwa hivyo na wewe ambaye uko hapo naweza kusema na apostle, wacha tupatie apostle wetu nabii wa Mungu sikukuu. Hiyo namba iko hapo, naweza kuniwekea 25 na Mungu atakubariki sana tarehe 25, na utabarikiwa sana kutendewa mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo leo ningetaka kuwa na wakati wa kuambia kwamba wapendwa, ni vizuri tupate kumwaminia Mungu mwaka wa 2026. Ningetaka kusema hivi, leo tu nikupatiana mwelekeo kidogo kwa sababu ya mwaka. Daudi alikuwa anasema ati yeye katika muandamano wa mwaka na mwanzo wa mwaka, yeye alisimama na Mungu katika hali ya kumtolea Mungu dhabihu za mwisho wa mwaka na dhabihu ya mwanzo wa mwaka. Kwa hivyo wewe maybe unaweza kuwa utatoa dhabihu ama utafanya hayo yote, lakini weka maombo yako katika maono. Nataka kusema mna gani? Uweze kuandika yale mambo unataka mwaka wa 2026, na ili upate kuambia Mungu, naomba unitendee hili, na Mungu naomba unitendee hili, na Mungu ukitenda hili vile vile nitakushukuru hivi na hivi na hivi na hivi. Ni vizuri kuongeaga na Mungu wako, kwa maana Mungu wako si kitu kiko mbali sana na wewe. Mungu wako ni Mungu wa karibu na sisi. Biblia inasema ya kwamba kama vile Kristo alivyo ndani ya Yesu, kama vile Kristo alivyo ndani ya Mungu, sorry, hivyo ndivyo na sisi tuko ndani ya Yesu. Kwa hivyo mimi niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Baba. Kwa hivyo hakika tukisema lolote ama tuombe lolote tutapewa na Baba yetu, kwa maana Baba yetu ako karibu sana na sisi, mtazamaji. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema katika kitabu kile kia John 6, I think na mstari wa 57.
Sijui kama ningekusomea ama ningeendelea namna gani, kwa sababu huwa napenda sana kuongea vile neno linasema kuliko kuongea maneno mengi elfu, na yale maneno ni kama ni maneno ya mrithi. Ijapokuwa ni kutumwa nimetumwa, unaongea ukiwa mtumwa aliyetumwa kwa sababu ya mtu mwingine. Mtu aseme amina. Sasa ni tuangalie kama iko pale ya kwamba ni vizuri sana ukiwa ndani ya Yesu uandike yale mambo unayataka mwaka wa 2026 na Mungu atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua kuna vile mambo yamo katika maisha yetu mengi tu, lakini tukimtegemea Mungu, Mungu yupo pamoja na sisi na atayabariki maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi katika John, nataka uangalie pale katika nyumbani, John ambaye ni Yohana, sura yake ni ya John 6 na mstari wake ni wa 57. John 6 mstari wa 57. John 6 mstari wa 57, Bible inasema ya kwamba kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika nanyi mtakuwa hai kwa mimi. Huyo ni Yesu anasema, kadhalika nanyi mtakuwa hai kwangu. Kwa sababu hii ilikuwa inaongea wakati wa kukula meza ya Bwana. Lakini katika John pia 14 inaongea juu ya habari hii tena. Ati kama vile Baba, kama vile Yesu alivyo hai ndani ya baba yake, na baba yake ako hai, naye pia nasi pia tukimwamini na tukimpokea, na sisi pia tutakuwa hai ndani ya Baba. Kwa hivyo ni Baba, ni Yesu ndani ya Baba na mimi ndani ya Yesu, mambo mawili. Kwa hivyo ni vizuri sana kanisa kukubaliana na aposto ya kwamba wakati wote ukiwa ndani ya Yesu ni vizuri upate kumwambia yote unayataka akutendee mwaka wa 2026. Andika kitabu yako, weka mambo yako katika record na uanze kuwaombea mapema, na ili ikifika mwaka wa 2026 pale that verse uanze kushukuru Mungu ukimwambia ni asante, ni kwa sababu najua mwaka hii itakuwa ni mwaka wangu katika jina la Yesu Kristo. Najua ticha sitakuwa utaniona tena live live kama vile, ni kwa maana leo ni tarehe 20 na ngapi, ndugu yangu ambaye uko hapo? Leo ni tarehe 23. Ni tarehe 23. Leo ikiwa tarehe 23 ambaye ni December, najua tutaonana na wewe hapa 31st katika mkesa ambayo tutakuwa nayo hapa Eastern Bypass. Najua hiyo mambo yote nitakuja kukuambia baadaye. Lakini ukweli ni kwamba ni vizuri upate kukaa ukiwa katika mazaa ya Bwana. Ni kwa sababu leo ikiwa tarehe 23 utaniona tena 31st, wakati tutakuwa na mkeza na wakati nitakuwa nikiongea sauti ya inji ya Kenya. Hebu kumbuka, already Mungu ananipatia mambo 15 nitakuja kuyanena juu ya inji yetu ya Kenya. Mambo 15 already, na ninaiandika, nineweka kwa diary yangu. Nitakuja kuyasema hapa tarehe 21 31st. Na watu ambaye mko mbali, ambaye mko Kenya, najua mtatuona katika YouTube live na hata TikTok live, na niko na imani tutabarikiwa sana na Facebook live. Ni kwa sababu hiyo mkeza tunaamua ya kwamba tutaonekana kila moja. Alafu that tarehe moja turudise hiyo testimony so I mean turudise hiyo mambo yote ya that verse, niyaongee, I mean, ama niyaseme ama niyaonese watu live live katika runinga hii ya Safina TV. Kwa hivyo niko na imani mtazamaji, Mungu atakubariki sana na atakutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo leo mtazamaji, mimi sikuwa na mambo mengi, ila nilikuwa nimekuja kukukumbusha mwaka mpya unakuja. Je, unepangaje mbele za Mungu? Unejipanga aje katika Bwana? Namba 2, je, unesikia kuweka agano gani na Mungu? Ni vizuri kuweka agano na Mungu. Ni kwa sababu mwaka unayekuja huu Mimi kama kwangu ninajua yale ninayapitia mwaka huu. Mwaka hii ndio ambaye mwaka ninaiona 1 2 3. Lakini nikaambia Mungu kutoka tarehe 1 Disemba ya kwamba mwaka wa 2026 ninaweka msingi kwako Bwana, na ninaweka ahadi kwako, ukitenda haya nitakutendea hii. Kwa hivyo niko na imani na wewe pia utaweka agano na Mungu. Na kitu ambacho naweza kukuambia kikubwa sana ningetaka ukiangalie ni wakati huu wa raha. Kumbuka ya kwamba unapopeleka gari lako ukienda nyumbani, tunakuhitaji mwaka ijayo. Please peleka gari pole pole. Wacha kupeleka gari kama unaenda kujiua ama unataka kujipeleka heaven. Wote ambaye wanaenda Christmas, kama ni drivers ambaye wanapeleka abiria, tunawaombea Mungu muweze kutembea kama mnajua kwamba ni watu mnabeba. Na hata wewe pia angalia maisha yako, uko na watoto, uko na familia. Tafadhali please peleka gari kama mtu ambaye, na ukikunywa pombe, ni kwa sababu najua hata tukiwaambia muache amuachi. Ukikunywa pombe, ita mtu wa Uber kupeleke, paki hiyo gari hapo kando, kwa maana tunakuhitaji mwaka mpya. Bwana asifiwe. Number 3, nasema iko wale watu ambaye waniokoka. Mkumbuke ya kwamba wakati wa sherehe ndio mabaya ilionekana mengi. Nitakupatia mabaya mawili ama matatu. Hebu kumbuka historia ya wakati wa Yohana Mbatizaji. Yohana alikatwa kichwa wakati gani? Yohana alikatwa kichwa wakati wa sherehe, kwa sababu Herode alitengeneza sherehe atumbuizwe, wandanda wamtumbuize na wamama wajitingize mbele yake. Nini kiliyetokea after? Ilitokea kwamba wakati anekunywa mvinyo, alimuona mtoto wake anaimba vizuri, akasema ya kwamba niambie kile unachokitaka nitakupatia mwanangu. Mtoto akaenda akauliza mama yake, akamuuliza, akaambia mama yake, niitize kitu kigani mbele ya baba? Kulingana vile ananiambia niitize chochote hata kama ni nusu falme. Ni kwa maana mke wake wa Herode alikuwa na hasira na Yohana, maana alikuwa anemkasifu mume wake mfalme. Akasema mwambie baba yako akupatie kichwa cha Yohana. Hivyo ndivyo Yohana alikatwa kichwa. Mtazamaji, turudi hapo, tutoke kwa hiyo, tuende wakati wa Vashti ambaye alikuwa ni mfalme. Vashti nini ilifanyika? Mfalme alitengeneza karamu, akaita marafiki wake katika ile karamu. Nini iliyotendeka baada ya hiyo? Wakati ambapo aliona ya kwamba amekwisha lewa na ako na wafalme wenzake, aliitiza mke wake Vashti akuje mbele yake aonekane, maana Biblia inasema alikuwa mzuri wa uso. Nini kiliyotendeka siku hiyo? Ndiyo Vashti alipoteza umalikia wake. Nataka kusema nini, Church of God? Wakati wa sherehe, nyinyi ambaye mnamjua Yesu, ndio watu walipoteza kile walichokipokea miaka nyingi. Kwa hivyo nakuombea ukienda Christmas, kumbuka uniokoka. Ukiwageni wakikuja, kumbuka uniokoka. Ukienda sherehe, kumbuka uniokoka. Kwa nini niseme haya? Ni kwa sababu tunawahitaji mwaka wa 2026 kama mnamjua Yesu. Ni kwa maana singetaka kuja kuombea watu kurudia Yesu ama kuokoka tena. Somebody say amina. Hebu kumbuka kanisa, nataka kugusa hii nikienda kuondoka katika hapa, ama nikikupeleka kwa testimony yale mambo Mungu anayatenda mwaka, yale mambo Mungu amekuwa akitenda hapa 31st. Hebu sikiza nikuambie hii. Ni vizuri kanisa, hata kama tunaenda Christmas, tuendelee kuombea nchi yetu, tuikaribishe mbele za Bwana. Jana walimu wameanza maandamano, sijui kama uniona lile. Wameanza kuandamana. Ni kwa sababu walinyimwa haki yao. Ni madaktari ama ni nadhani ni madaktari ama ni walimu? Ni madaktari. Wanaanza kufanya nini? Kuandamana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Kenya yetu, naomba Mungu asaidie sana rais wetu wa Kenya, asimame katika pengo, atetee nchi yake, asimame katika nchi.
Na niko na imani Mungu atawabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka nimesikia pia kuna mgomo mwingine unepangwa January, unaitwa ni mgomo wa wanafunzi, I mean, sorry, ya walimu wa university, no, wa secondary, wanapanga kuandamana. Hivi ndivyo inapita juzi. Nikaambiwa hapa na mkubwa mmoja ambaye wako kule Murang'a, wakaniambia kwamba wanepanga kuandamana Januari kwa sababu ya kuitiza mambo ambayo wanaitiza pia kwa serikali. Jameni, tunahitaji Mungu aweze kutetea nchi yetu kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu angalia hii mjadala wa kanisa kuwa ati ya kwamba inahitajika. Oh my God, nilisikia kwanza kuna ubaya na niseme hii, President wa Kenya, na kuomba Mungu akusaidie sana usimame safari hii. Nilisikia ati ya kwamba kanisa usipofikiza watu 50, hiyo si kanisa. Namba 2, kanisa itaanza kuitiswa kodi na kupeleka ripoti kila wakati na kuandikiwa kukatwa taksi. Jameni, kanisa ni taksi gani inaenda kukatwa pale? Kanisa wale wanakuja ni watu ambao wanahitaji kazi. Watu wengine biashara zao zimeharibika. Watu wengine ambaye hata wanafungiwa manyumba. Jameni, nchi yetu ya Kenya, President usiposimama kwa safari hii, hii mjadala hata kama nisikia ni kama unakataliwa, usipokubali uingilie katikati, hii mjadala ikipita, naona kwako kukiwa na shida isiyo ya kawaida. Ni kwa sababu kuna vita isiyo ya kawaida ya kanisa na serikali. Ninaiona juzi vita ya kanisa na serikali. Serikali isipoangalia mzuri, mwaka wa 2026 kutakuwa na vita ya serikali na kanisa. Na kumbuka kanisa ndio ilisagua hii serikali iko today. Hebu imagine tena kanisa ikirudi iwe kinyume na hii serikali, ni kumaanisha basi mkubwa wetu president itakuwa hatari sana katika uongozi wako. Kwa hivyo mimi naomba katika jina la Yesu Kristo, hii vita naiona kutoka juzi ya kanisa na serikali mwaka wa 2026, naomba Mungu aweze kusimama na hii jambo mtaliona wapendwa. Amujui kama kuwa sisi tukiwa huku chini huwa tunasunguza vile Mungu anavyofanya, na tunakuwa tunaangalia vile setani anepanga kufanya maneno. Ndio unasikiaga kila wakati nikikuongereza na kuambia ombea inchi yetu, ombea inchi yetu. Vita ya kanisa na vita ya kanisa na inchi hii italetea inchi maafa mabaya. Ni kwa maana wakati kanisa itakasirikia inchi hii, hii nchi ya Kenya itakuwa namna gani? Immediately itaangukiwa na kitu kinaitwa upanga wa ukame. Jameni, tungekubalia jambo hili liweze kutendeka katika nchini mwetu. Kwa hivyo na kuomba President Ruto, simama, angalia church. Ni kwa sababu kanisa ni kama inataka kuleta vita mwaka wa 2027. Ni kwa sababu ya lile jambo linaendelea. Angalia juzi nikawa kwa mikutano ya mabishop ambao walikuwa wanakutanika County 47. Ile maneno tukiwa pale nilisikia tukiongea, meaning ni kusema ya kwamba hii bill imejazwa na president, kama itapita mpaka mwaka wa 2027, ile vita itakuwa ya serikali na kanisa itakuwa baya. Na kanisa vile nilisikia wataiomba kinyume, sikiza, wataomba kinyume na hii serikali ya today katika jina la Yesu. Kwa hivyo mtazamaji, Bwana akubariki sana. Ukienda Mungu akikusaidia kuendelea kuombea nchi yetu na kusimama kwa ajili ya nchi yetu. Mimi niko na imani ya kwamba nchi yetu ya Kenya haitaingia mahali pa kuingia mahali pa shida. Kwa sababu ya nini? Tutaiombea nchi yetu, tutaisimamisha nchi yetu, tutaikomboa nchi yetu. Hiyo namba iko hapo ya Apostle, unaweza kunipigia uniambie tuombe nini na tuseme nini. Na wewe ambaye uko karibu na nchi yetu ya Kenya na ungetaka kusema na mimi, ongea na mimi na hiyo simu iko hapo, mimi niko tayari. Hebu sikiza, wengine wakienda sikukuu, mimi huwa ninabaki kanisani nikiombea wengine. 25 upenda sana kukaa hapa ni kwa sababu ya kumtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendo ambaye uko hapo, ningetaka ukuambia hivi, endelea kuombea nchi yetu, endelea kusimama kwa ajili ya nchi yetu. Wacha pia nipate kukuambia, nataka kukuacha nyuma. Sikiza, nataka kukuacha nyuma na hizi testimony zote zimefanyika hapa kanisani, Mungu akatendea watu that verse, na ninakukaribisha that verse. Hii that verse nitaongea mpaka yule ambaye Mungu anachagua 2027. Kwa hivyo hii kesa niko hapa na niko na imani Mungu atakubariki sana. Wacha nipate kukuombea na ili upate kubarikiwa mtazamaji. Leo hatujakuwa na maneno mengi, ni kwa sababu ni wakati wa Christmas na lazima tuombee wengine wakienda nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Wacha tupate kuomba na ili Mungu aweze kukubariki in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naweka wapendwa hawa wote my Father, wakienda nyumbani ukapate kuwalinda. Naita jina la Kristo Yesu ambaye mapepo yote yanaiogopa jina hili, na ninaita damu ya Yesu ambaye kwa maagano yote inatii damu ya Yesu. Nikitangaza Mungu wa mbinguni kwa barabara ya kutoka Nairobi mpaka Kisumu Busia, na barabara ya kutoka Nairobi mpaka Nyeri mpaka kule kunaitwa my Father Law, barabara ya kutoka Nairobi kwenda mpaka kule kunaitwa Meru Isiolo, na barabara ya kutoka Nairobi mpaka Mombasa Lamu, my Father, hizo barabara zote Jehova nasifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Barabara zote za kwenda kule kunaitwa Kitui my Father, na kuote Makueni na njia hiyo yote, na waombea Roho Mtakatifu akapata kutembea juu yao. Asante Yesu my Father, kwa sababu ya mbingu iliyofunguka na anga iliyofunguliwa, kwa sababu ya wapendwa hawa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Na ondoa chochote Kristo kinaweza kuwa kinesimama kumwaga damu my Father, maagano yote ya kimapepo, maagano yote ya kimaroho, maagano yote ya kupigana chini ya mbingu iliyo ya kirohoni my Father, tunakuja kuvuja na kuharibu na kukemea masetani yote na maroho yote, tunayaweka chini ya nyayo zetu in the name of Jesus. Hakuna aina ya ajali, hakuna kumwagika damu, ni kwa sababu tunenyang'anya mapepo na maroho uweza huo wa kumwaga damu katika jina la Yesu. Asante my Father, kwa maana Mungu unetenda. Mwaka wa 2026 ninaombea wapendwa hawa, ukawabariki, ukakutane na wao na ukapiga riba katoreboshia, ukayarike seteria na iri na makuta Roma kutere neshia in the name of Jesus. Asante Mungu wetu Baba, ni kwa maana unekomboa watu wako my Father, wafike nyumbani salama na warudi salama. Ninaharibu kila mipango yote in the name of Jesus, na wazazi na watoto wakapendane, wakakubaliane. Kila roho ya kuleta machungu na kukosana kwa wakati wa Christmas, tunavuja hiyo roho. Tunaomba umoja wa wazazi in the name of Jesus na watoto wao. Pokea sifa heshima in Jesus name.